Dozen Selection.
What's good, Bilite Mchizi Kichizi kupitia DS Dozen Selection. Karibu sana bana kuweza kuenjoy zile interview ambazo sasa hivi unaambiwa bana, hii ndio chimbo la michongo yote mikali zaidi ya kiburudani, au sio bana? Okay, niko na Ice Boy, Ice Park pia ambaye sasa hivi ana trend sana kwa sehemu ambayo akafungua biashara. Tunaambiwa kwenye list ya wasanii ambao wameamua kuwekeza pia kwenye biashara zaidi, au sio? Tutapiga na mastori mengi. Mzee wangu, inakuwaje?
E bana, Mungu asaidie baba.
Okay.
Yeah.
Sawa, mitikasi imekuwa mingi sana. Yaani imekuwa kama surprise, tunaona kwamba tunaona jamaa wanaamua kuingia kwenye biashara rasmi kabisa. Ilikuwa ni plan ya muda gani?
Ni muda mrefu jue tunakuwa, maisha yanabadilika, vitu vingi vinabadilika, heshima zinabadilika, kujitambua kunabadilika. Inafika muda jamii inahitaji vitu kutoka kwetu. Sasa sisi ambao ni vioo vya jamii. Kioo cha jamii ukiwa hauna vitu ambavyo jamii inajifunza kutoka kwako, mara nyingi inakuwa so poa. Ndo tunaishiaga kudhalilika, tukishakuwa watu wazima, tunaishia kufedheheka, kusemwa vibaya. Kitu ambacho kama mimi ni mmoja kati ya wasanii wasomi ambao na strategies zangu ambazo lazima nizingatie. Lazima ni kila sekunde inayopita kwenye maisha yangu lazima nifanye kitu cha msingi. Kama kioo cha jamii lazima nisaidie jamii yangu inayonizunguka. Kama kioo cha jamii lazima niwe mfano kwa jamii yangu inayonizunguka. So ukiona sehemu kama hii inaitwa Kona, ambao nilikaa mimi na rafiki yangu anaitwa Lucas Swahili ambaye ni music director, tukaamua tu invest kwenye sehemu ambayo sisi wenyewe itatupa respect na itakuwa inatupa kipato, na sehemu ambayo ni chilling spot ambao tunaweza tukakutana na wasanii wenzetu, tuka have fun, tukatumia vitu vyetu, tukatumia juice ambazo tumezitengeneza wenyewe, tukala vyakula ambavyo tumevitengeneza wenyewe. Kuna mashabiki wengi pia walikuwa wanahitaji kuonana na Ice Boy. Watamuona wapi Ice? Haendi disco, haendi klabu, haendi kwenye vikao vya wambea, haendi kwenye mipira, haendi kwenye mchongo wowote ule. At the end of the time ndo tumeamua kuwa ukitaka kumuona Ice Boy utakuja Kona, you can meet me here. Kuna security ya kutosha, kuna huduma za kutosha, everything we free. Na kwa nini Kona? Ni tumechagua Kona ilo mtaani kabisa kwa sababu sisi tumezaliwa mtaani babu. Mimi siwezi nikafungua restaurant Masaki, siwezi nikauzia watu wa Masaki wakati nilikotoka ni Uswahilini, yani ambako wanangu wengi ndo wapo yani. Hata mashabiki zangu wengi wako Uswahilini. Wanangu wenye maisha mabovu kama mimi nilikotoka wapo Uswahilini. So najaribu tunafungua Kona na Mwanangu Luka sehemu zote za Uswahilini kwa ajili ya kuwa inspire hata wale wana kwamba we can live here na tunaweza tukala hapa tukakutana na wanetu wa Uswahilini tukapiga story. Umeona kwa mfano kama Kona haina sehemu kubwa, lakini ikifika jioni kama hii wasanii kibao, kina Irene Uwoya, kina Whozu, S2 Kids, kina madirector wakubwa wote wanakutana Kona. As you can see gari nzuri nzuri zote zinaingia hapa. So means shabiki yoyote anaweza akapita Kona akamuona msanii wake ambaye alikuwa na wish. Kama ulivyoona kuna wana wawili walikuwa wamekaa hapa, wametoka Kigamboni, wamekuja kuniona mimi. Walikuwa hamna option nyingine yoyote ya kuniona zaidi ya Kona. So that means it's life. This is the base of many artists ambao wanaweza wakakutana na fans wao, wakala pamoja, wakabadilishana mawazo. Hilo ndio lilikuwa wazo langu kubwa mimi na Mwanangu Luka Swahili, yeah.
Okay, sawa. Ice Boy tumekuwa tukimshuhudia ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapendeza, yani mavazi wanazingatia sana. Ikawa kuna watu pia wanahisi huyu jamaa akija kuanza biashara zake hizi atakuja zaidi kukazia pale pale kwenye fashion, yani kuwa na duka fulani tukiita Ice Fashion nini hizo jua zile kubwa kabisa, yani kwa sababu jamaa pia anakwambia ndo anavaa kuliko msanii yeyote. Alafu mwisho siku anakuja kufungua kitu kama hichi, tunapata juisi, msosi wa kawaida hivi, yani kama vile ni hujawazia sana kwenye fashion mzee wangu.
Fashion mimi ni maisha yangu. Hilo watu wanatakiwa walijue. Na kuthibitisha kuwa fashion ni maisha yangu, wa Tanzania nimewapa mdogo wangu mimi. Ni alikuwa afanya hata fashion, lakini nimemtransfer kaja kwenye fashion, anaitwa Elifire, na anavalisha kashavalisha wasanii wote wakubwa Afrika, yani ukimtoa Wizkid na Davido, wote walio chini kashawavalisha. Kawavalisha kina Joy Boy, kawavalisha kina Saz, akina Singer, kawavalisha kina Rema, Diamond, Alikiba, kavalisha Tanzania nzima kina Rayvanny, wasanii wote kwenye industry yangu mimi nimehakikisha mdogo wangu kawavalisha. So hiyo means my family is blessed. Umenisoma, we are blessed. Yani mdogo wangu ni fashionist, so siwezi kufungua duka la nguo.
At least labda nipate hela nimuongezee mtaji yeye, yani wa kuongeza sana vitu. Najaribu kufanya vitu vya tofauti kidogo. Hamna mtu ambaye aliwahi wish kama Iceboy anaweza kawa na sehemu ambayo ni restaurant, unaweza ukaenda ukanywa juisi, ukala chakula kizuri. Hamna ambao amewahi wish. Kila mtu alikuwa anajua, yani huyu Ice akifanya biashara atafanya biashara ya nguo. Kwa ina maana matozi wote Dar es Salaam walijiandaa kuja kuniungisha nguo. Lakini imekuwa ni bahati mbaya sana, inabidi waje waniungishe chakula, waniungishe vitu vizuri. Na hiyo nimefanya kwa sababu ya kila bisho au kila msanii anafungua duka la nguo. Mi ni mtu fulani ambaye niko real, napenda utofauti pia. Umenisoma? So kuna customers wanakuja hapa na wahudumia juice, na tumia mashine za kisasa mpya nikawasagia juice. They feel it bro, you know. Ya, na nawajengea afya, na wengine kama ni magonjwa nawapunguzia. Kuna juice za diet hapa, yupo dada anatengeneza, Najma anatengeneza juice za diet, watu wanapata diet. That means it's life. Najali sana maisha ya watu sometimes. Kwa sababu kupendeza wanaweza wakaniona kwenye picha wakaiga nilivyovaa wakazipata nguo, lakini kwenye health, kwenye swala la afya hawawezi kuiga afya yangu na wenyewe wakawa na afya kama yangu. So mimi nimekuja kiupande mwingine, nimekuja kiafya zaidi. Watu wanaweza wakala hapa wakaenjoy wakapiga story kama mastaa wote. Ukipita kwenye page za Instagram ambapo unaona wana show love, akina Irene Uwoya, akina Tunda, akina Whozu, akina Ice Kids, wote wanakuja kona, wanashinda, wana show love, wanakutana na fans, tunasikiza ngoma zetu mpya, tuna review EP zetu, tunashauriana, you dig? Yani ni kitu fulani ambacho ni kikubwa kwetu yani. Yeah.
Sawa bana, tuhame kwenye umchongo tuingie kwenye muziki zaidi. 2020 hapa inaenda kuisha kabisa. Iceboy, nini ambacho amefaidika nacho, nini ambacho ameenjoy kwenye mwaka wa 2020 kwenye muziki wake, na ni mwaka wa aina gani sana kwako 2020?
Kwangu mwaka wa tofauti kwenye industry, nimetoa mwaka 2020 ndio mwaka mbaya kwa wasanii. Yaani wote waliofanya shows za hela unahesabu. Kwa sababu kuwa kuna corona tulikatazwa kufanya show. Kwa hiyo ina maana January to December hamna show, hamna vitu vya hela nyingi kiasi hicho, matamasha makubwa yote hamna, hamna ma fiesta yale hamna tena, ma Wasafi Festival hamna, matua yale ya mapepsi manini yote hamna. So that means we are fed up. Lakini kwangu mimi ni mwaka mzuri kwenye upande wa muziki. Mimi ndo msanii pekee ambaye nimetoa EP mbili mwaka huu. Nimetoa EP yangu ya kwanza January, ilikuwa ina ngoma 4, ilikuwa ina X, ina kama unajikuna, ina ufunguo, ilikuwa ina nyimbo 4 EP yangu niliotoa January. Alafu sasa hivi tena nini, kabla hii naikaribisha Disemba, nataka kufunga mwaka, nimetoa tena EP yangu inaitwa Good Days. Ni EP ambayo ina nyimbo kama mbili za kumsifu Mwenyezi Mungu, na nimejaribu kusafiri sehemu tofauti za Tanzania kushuti video za hii EP. Nimeshuti mbuga za wanyama kama Ngorongoro, Serengeti, Tarangire, Hot Spring Water. Nyimbo yangu ya Sagodi nimeisafiria. Pia kwenye EP na nyimbo inaitwa My Life. Nilibahatika kwenda kushuti sehemu nilozaliwa na jamii ambayo naishi nayo, wale watu walionilea kipindi nikiwa mdogo, baba zangu, mama zangu, Iringa huko vijijini. So kwa mwaka 2020 kwangu mimi haukuwa mbaya kwenye investment ya muziki. Nimeinvest, nimefanya vitu kibao, nimetoa EP mbili. Kwa means kwa mwaka nimetoa zaidi ya nyimbo 9. Nimetoa nyimbo 9 per year, you see? I means wasanii kibao hawajafanya mambo hayo. Wengi walikuwa wanaogopa, wanahofia. Lakini mimi jamii nimeijali, nimepeleka ujumbe nyimbo 9. Huwezi amini zimebadilisha maisha ya watu wangapi, zimewagusa wangapi. So it's a blessing bro. Yeah.
Sawa, EP mbili kwa 2020, au sio? Alafu hatujabahatika kufanya show zile zenyewe kabisa. Hii inatupa picha kwamba Iceboy ana ngoma nyingi sana ziko ndani.
Yeah.
Na ndio maana tunaachia EP. Why tusifanye ikawa album peke yake? Au pia unaogopa sasa hivi kama vile market haijakaa sawa?
I don't fear bro. I'm real. Kwa nini siogopi? Kwa sababu na sitaki kufanya kitu cha kawaida though. Watu washanijua mimi ni mtu fulani ambaye naweza nikawa sina hela, lakini matukio yangu mengi ni matukio ambayo yapo kisasa. Mimi ni msanii wa new generation, na ukiangalia generation mpya sasa hivi watu wame advance, watoto wadogo wameendelea sasa hivi. Yani kila uwezo ukafanya ujinga sasa hivi. Kila mtu kasoma kaishia chuo kikuu. Generation yangu inaonitazama so generation inawatazama wasanii wa zamani. Generation yangu ni watoto wajanja tu, yani wa sasa hivi wa kizazi hicho, watoto wa vyuo, mabrother, wana kama wewe, yani generation hii means vikija vitu vya kishamba vingi wewe unaviignore tu. Yani unapenda vitu vizuri tu.
Ni generation ambayo haipendi kabisa mambo ambayo yako bubblegum. Ni generation ambayo inajua vitu vizuri, inajua mziki mzuri, ama inatafuta mziki. Umenisoma? Ko kuilisha generation hii hadi iridhike, it's not easy bro.
Okay.
Na ndio maana wasanii wengi wanapotea. Na pia ukiangalia generation hii kuna wasanii wengi sana wanatoa nyimbo haziendi kokote, hit haziwi nyingi. Hiyo inaonyesha ni ishara kwamba ni watu wengi wamefunguka, ni sasa hivi wanataka vitu vizuri. Yani ni muda wetu vijana ambao tumesoma, tuna upeo mkubwa, tuna idea nyingi kuwafikishia wananchi mtaani.
Okay.
Yeah.
Sawa, tusitegemee kwamba kumuona Iceboy akiimba singeli.
Siwezi. Siwezi kwa sababu kidogo muziki wangu mimi uko serious sana. Kama kwa mashabiki zangu wanaonifuatilia wengi, sijawahi kutaga masiala kwenye muziki. Na kila nyimbo ninaoifanya mimi huwaga ni nyimbo ambayo naihangaikia iwe ni nyimbo ya kuishi. Kwa mfano ukisikiza nyimbo yangu ya kwanza niliyoitoa na Baraka leo inaitwa Thamani, kama nimeitoa jana. Nyimbo nilofanya na Nandy kama nimeitoa jana. Nyimbo nilofanya na Aslay kama nimeitoa jana. Ni mziki wangu mimi ambao najitengenezea mazingira ya kwamba even if kesho na kesho kutwa yani nimeamua tu niache mziki, basi miziki yangu yote iendelee kuishi for the generation, for the next generation, even 2050 huko watoto wao wanaendelea kusikiza mawe mazuri yanayoelimisha.
Okay. Sawa, juzi kati bana hapa comment ilikuwa kubwa sana kwamba inabidi tupambane tusikopi muziki wa Nigeria. Lakini mwisho wa siku tujaribu kuifanya singeli iweze kuwa muziki ambao unawakilisha kimataifa. Comment zilikuwa nyingi sana kwa watu baadhi hapa. Iceboy anakuambia hawezi kuimba singeli kabisa. Hii inakujaje mzee wangu? Unahisi kwamba singeli inaweza katuwakilisha kimataifa?
Kwani before Singeli kuna mziki gani ambao ulikuwa unatuwakilisha kimataifa? Si Bongo Flava?
Ni Bongo Flava sasa hivi kama vile imeingia kwenye Bongo Nigeria.
Singeli iko ndani ya Bongo Flava. Yaani mziki wa Bongo ule Bongo Flava, hizi flavor za Bongo ndio Singeli iko ndani yake. So means kwenye Singeli kuna wana hip hop. Yaani means kwenye ile Bongo Flava kuna watu wana rap. Kwenye Bongo Flava mle kuna rap katuni, kuna R&B, kuna hao wanaoimba Singeli. So tunawaachia uigo. Mimi nikiimba Singeli, DULLA Makabila ataimba nini? Umenisoma, yeye kipaji chake kuimba Singeli. Mimi nikiimba Singeli mimi sinaweza nikamharibia yeye soko au nikamuingilia kwenye sehemu zake. Yaani sawa namwambia mzee wa Bwax leo aje rap, yani mimi hata yani kuna vitu ata interact. Kwanza watu hawatachukulia serious. Tupac na Singeli, that's different thing bro.
Okay.
Yani you can see, najaribu kuangalia naweza nikaimba Singeli, lakini how can I deliver the message to the street kwenye video? People washanizoea dress like this. So at the end of the day wakinikuta mle nipo nakuja chumba mbona utokei mama we, it will not be nice.
Okay.
Nahisi kwenye huku upande ambako nimeegemea sana sasa hivi kwenye kupeleka message ambazo zinaenda mtaani ni mzuri zaidi kuliko hata ambavyo nikibadilisha mziki. Yeah.
Sawa, Iceboy wanakubali zile mambo za kwamba unashare ngoma afu linki kibao zinatembea WhatsApp nini, nisaidie kushare, nisaidie kushare. Wewe unazikubali hizo mambo au?
Yeah, of course, I just do that. Kwa sababu watu wako busy bro. Umenisoma? Mi ni businessman. Lazima niwe na convincing power first of all. Means lazima nikitoa nyimbo niwatumie watu waone link, ni wa convince, waipende, waiangalie by any means. Na ndio maana unaona duniani kote msanii yeyote yule akitoa nyimbo lazima atashare kwenye social networks. Sio kwamba eti hajiamini, lakini anahitaji dunia ijue kwamba ametoa kazi.
Okay.
Na marafiki watajuaje kuwa umetoa kazi? Lazima watumie. Umenisoma? Though WhatsApp mimi siwatumii watu wote. Ni natoa nyimbo yangu na watumia watu muhimu kama DJs, presenters, na watumia watu wangu wa karibu, washauri, na watumia management, basi. Situmi kwa kila mtu eti, kwa sababu mwingine mwenye shida na mziki wangu ambao anahisi kabisa ni dawa, basi ataenda YouTube ataangalia, ataenda Spotify, ataenda iTunes, ataenda Boomplay, whatever, ataiona nyimbo yangu. Lakini kwa wadau wangu lazima niwatumie.
Okay, sawa. Au hisi kama inamshusha msanii kwamba bana huyu naye anaomba support kiasi hichi kweli, wakati hizi ni level ambazo anatakiwa aanze msanii mdogo. Tunashuhudia pia kuna wasanii ambao hawafanyi kabisa hizo mambo.
So kweli mimi na contact za wasanii wa Nigeria wakubwa, A-list, na contact hadi ya Patoranking kwenye simu yangu, lakini akitoa nyimbo ananitumia link, so means anajishusha. Na contact labda za Ketchup yule Mnigeria, ina maana au nani Chris Beat, na contact zake every single day akiachia project yote. Imagine hata post ya Instagram anaweza akashare link WhatsApp. Means anahitaji audience kubwa sana ya watu ione kitu alichokifanya. Kushare mchongo wowote ule mtu akaupata WhatsApp au by popote. Kwanza mpaka una save namba yangu means you are my friend. Umeona? Kwa as my friend you have to be the first one to support me. Now how can you support me? I have to alert you kwamba bwana, I have my new job, I have my new work, so you have to pita kwenye link whatever, utoe mashavu. Kwa lazima nitume link for me. Na pia hata wasanii wangu wengi wa real kama mimi naonaga wanafanya hivyo. Wewe uguse link usiguse, sema hatutumi message za kinyonge. Na ndio maana unaona wengine hatuendagi viral sana mtu kama mimi. Mimi katika vitu ambavyo siviwezi ni unyonge. Yaani ndio kitu ambacho nimenyimwa na Mwenyezi Mungu. Naweza nikafanya vitu vyote duniani, ila kwenye swala la unyonge ndo siwezi. Yaani siwezi kuwa down. Na naamini my process. Na naamini sana Mungu wangu kwamba ni mkubwa kuliko Mungu wa mtu mwingine yeyote yule. Naamini Mungu wangu mimi vitu alivyonipangia na mipango yake kwangu ni mikubwa zaidi. Kwa hiyo kuna muda binadamu wanaweza wakanirudisha nyuma, lakini nikikumbuka mipango ya Mungu kwangu lazima sirudi nyuma. Yani umenisoma kwa lazima nitashare tu na watu wangu waone, atakaye support ata support, ambaye hata support hata support means hata nisipomtumia hata support. Lakini mtu ambaye namtumia na support ana support. Siwezi kujishusha yani mimi binadamu hamna anaweza kunishusha. Mungu ndo atanishusha. Yeah.
So, hivi karibuni nimeshuhudia ukaribu mkubwa sana na Tommy Flavour akiwa na mpenzi wake pia Officialini. Ilikuwaje hii kitu mpaka tunaona ukaribu muda mrefu mpaka tuna shoot video kwa simu? Hebu nijuze ilikuwaje?
We friendly. Officially ni kazini yangu, tunatoka wote Iringa and we be good since day one. Tumeshafanya show pamoja, tumeandaa events Iringa huko za kwenda kurudisha kwenye society. Zile za show tulizopata tukarudisha kwa watoto yatima na vitu kama hivyo. Hata Tommy Flavour ni rafiki yangu sana kwa sababu ya kupitia Offshore though. Before hakuwa rafiki yangu, lakini kwa sababu kazini yangu na akanitambulisha boyfriend wake, na boyfriend wake uzuri ni mwanamuziki kama mimi, na tuka link up uzuri. Tommy Flavour mwenyewe ni spirit yake kama yangu tu, yuko real sana, ana roho nzuri, ni supportive, ni mtu fulani ambaye hana noma ko tuka link up na tunaishi vizuri mpaka leo. Ni rafiki yangu sana, sio kidogo. Yaani kama Kona haipitishi siku ajaje, lazima aje Kona ale dinner, aje ale lunch, anywe juice, apate vitu vizuri ndo aondoke. Yani ana support, hana noma. So that's life. Na nyimbo naye nyingi pia ambazo tusharekodi kwa kipindi hichi, so watu wategemee February mimi ndo waga naanzaga ku release track zangu. Kwa kuanzia February nitaanza kutoa track kibao ambazo nimerekodi na marafiki kipindi hichi.
Kwa nini hauamini kwenye January? Unaamini kwenye February ukianza kazi zako kuachia?
Basi tutoka nianze mziki, nyimbo zangu zote natoaga February 1. Yaani February 1 huwaga lazima nitoe nyimbo. By any means February 1 ndio nyimbo zangu zote hata zilizohit. Hata Binadamu na Nandi nilitoa February 1. Yaani nyimbo ambazo ni kipindi ambacho waga nakiaminia sana. Pia nahisigi watu wengi wako awake, yani wako on kwenye kusikiza track, wanaanza mwaka February, January washaachana mambo ya December, kwa February ndo watu washajitoa kama mwaka huu ngoja tuendelee nao. Kwa February mimi nawapaga nyimbo ya mwaka. February sijawahi kutoa nyimbo ambayo bubble gum. Yaani kila February lazima nitoe nyimbo ya maisha. Yaani kama ni nyimbo ya mashiko basi inspiration song ambayo inashika sana kwenye jamii. And I promise you this February lazima nifanye kitu
Maajabu mengi au sio?
makubwa yani.
Okay, sawa. Hivi unaamini kwamba tuendelee kuamini kibongo bongo producer wapo ambao wanalipa milioni 1 kabisa? Yaani msanii analipa milioni 1 kwa producer afu anarekodi ngoma yake. Hii ipo kibongo bongo au tuna ni story tu?
Ipo kwa sababu umeona maproducer walivyo. Maproducer wengi duniani wanapenda msanii mzuri. Kwa hiyo ina maana kuna wale wasanii wazuri, yani wana idea nzuri, wana wasanii noma. Wengi wakiendaga studio nyingi hawalipagi, especially mimi. Mimi nikiendaga studio nyingi unakuta wasanii, maproducer wengi ni wanangu, wengi wananizimia, wengi wana feelings za kurekodi na mimi. Though siwasahaugi track nilizofanya nao zikija kufanya vizuri sokoni waga lazima niwakumbuke. Lakini maproducer wengi wa Bongo wana roho nzuri though. Wanapenda sana kusogea, wanapenda kuusogeza muziki wetu. Lakini si wasanii ndo hatuna moyo nao wa kuwasogeza. Tunachukulia personal, tunafanya nao matraki kibao yana hit, Hatuwapi hela, hatuwapi chochote, hatuwapi maisha. Yaani maproducer wengi bidi wawe na maisha, wametengeneza hiti nyingi yani ambazo ziko duniani. Mimi maproducer wangu wengi ambao washanitengenezea muziki mzuri, wengi mimi nimewapa position, nisidanganye. Producer, director, yeyote ambaye ashai kufanya nyimbo yangu au video yangu, waga mara nyingi nawapambania, kama ni interview, kama ni kuwatafutia customers wa kulipa hela, mimi waga lazima. Kama sijalipa mimi, director amenishoot video, basi lazima nimtafutie video mbili tatu za wasanii ambao wanamlipa cash. Ndo giving back yangu, so kupitia mimi na anapata watu ambao watamlipa hela.
Bana Iceboy, tumepiga story mingi sana. Hivi Iceboy unatumia kilevi?
Pombe na kunywaga mara moja moja nikiwa na mawazo, nikiwa na vitu vyangu vingi, hasa mwisho wa wiki, pombe na kunywa. Siwadanganyi, kwa nini ndio nadanganya watu? Kuendwa
Ukiwa na mawazo yani kwamba unapunguza mawazo pia.
sijui kama waga napunguza na yaongeza, ila haya maisha mimi kwangu binafsi kuyaendo soba siwezi. Mwanisoma na vitu vingi sana kama hivyo, unaona biashara na familia na mtoto na wanangu na nini na wadogo zangu, yani vyote nikiviwaza kwa mara moja naweza nikapasuka. So ikifika weekend lazima niende sehemu nikapunguze mawazo na kunywa pombe kidogo, baadhi ya pombe zangu ambazo nazijua na kunywa. Sio mlevi wa ovyo, mimi sio mlevi yani, siwezi lewa ile hadi watu wakanibeba. Na mara nyingi nikienda kulewa natoka na gari yangu na lewa narudi. Kwa hiyo ni kawaida tu, ni vitu fulani watu wanatakiwa wajue kwamba mimi siwezi kuendo haya maisha soba. Tena maisha ya Kitanzania siwezi, anataka dawa. It's not easy bro. Yaani wewe ndo maisha ya Kitanzania soba, soba ni soba kabisa. Siwezi kwa sababu pia kazi yangu inachangia. Kazi yangu ni kazi ambayo leo unamkuta mwenzako anafaa vizuri ana nyimbo mbovu, wewe una nyimbo kali zaidi yake, ukiangalia unakuta labda ndio hivyo. Yaani lazima kuna msongo fulani wa mawazo uwe nao, yani ujue ufanye kipi kizuri ambacho unaweza ukawapita wenzako wote. Ili riziki hata zinazokuja unapata wewe kipindi ambacho wanapata wao na wewe unapata. Kwa hiyo lazima tujitafute yani at the end of the day.
Bana Ice Park, asante kwa time yako mzee wangu.
Yeah, Dozen Select, that's life yo. So don't miss the interview man.